Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin. Sadaqallahul azim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu wapenzi watazamaji wa televisheni yetu African TV, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, katika darsa lililopita tulieleza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya lile dongo aliingiza uhai, na moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha, kwa sababu alitakiwa sasa anatolewa pale kutoka kwenye umauti, kwenye ufu na kuletwa sasa kwenye uhai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingiza uhai ndani yake, na pia anatakiwa apuliziwe roho. Roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Mpaka dakika hii ya sasa hivi mwanadamu hajajua, pamoja na maendeleo yake ya sayansi na teknolojia, kwamba roho ni nini, ikoje, yaingizwaje, yakaaje katika mwili, yatolewaje, na hajaweza kuizuia ile roho isitoke. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufahamisha katika Qur'ani, kitabu chake kitukufu, katika sura ya 17 Bani Israila aya 85. Kwa hiyo tukaja tukamuona Profesa Atel J. Arson katika tafiti alizokuwa anazifanya kuhusu usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, akaja akagundua kwamba kuna kitu kinaondolewa mule ndani, ndiyo mtu anaweza kulala. Ili aamke ni lazima kile kitu kirudishwe, ndiyo anaamka, na kisiporudishwa ndiyo anakuwa amekufa moja kwa moja. Lakini kitu chenyewe mpaka dakika hii ya sasa hivi hajakijua. Qur'ani ilikuwa imekwisha eleza, imemtangulia huyo kwa makarne mengi Profesa Atel J. Arson, na kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wetu huu unaokuja insha Allahu Taala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tuko ndani yake, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuufunge na kuumaliza tukiwa na afya njema na usalama wa nchi pia ukiwepo, kwamba kauli mbiu yetu kwamba Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ilikuwa Qur'ani tayari imekwisha mtangulia Profesa Atel J. Alson kwa makarne mengi, yeye ndiye anakuja kujua sasa. Wasomi wa Qur'ani walikuwepo, wakanyosha kidole wakamwambia Qur'ani imekwisha sema karne ya 7 juu ya usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Wakamfunulia katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 39 Surati Zumar aya 42. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamutu fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna.
Sadaqallahu alazim. Walimletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, wakamsomea matini ya lugha ya Kiarabu, na huu ndio utukufu wa Qur'ani, ndio usahihi wa Qur'ani, ile Qur'ani kupatikana katika lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu, Kiarabu cha Kikuraishi. Walipomsomea akasoma ile tafsiri, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayezitakabadhi roho za viumbe wakati wa kufa kwao, anazizuia. Wallati lam tamutu fi manamiha, na zile roho za watu ambao bado wakati wa kufa kwao haujafika, lakini wapo katika usingizi wao wamelala, nazo pia anazitakabadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayumsiku allati qadha alaiha almauta, anazizuia moja kwa moja zile ambazo zimehukumiwa kufa, wakati wake wa kufa umefika, zile azirudishwi. Wayursilu lukhra ila ajalin musamma, Mwenyezi Mungu anazirejesha zile roho ambazo wakati wa kufa kwao bado, ili wapate kufa kuufikia ule muda uliopangwa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, bila shaka katika haya kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa kwa watu wenye kufikiri. Wakamwonyesha Profesa Arthur J. Anderson alishangazwa na maelezo haya ya Qur'ani yaliyoelezwa karne ya 7, ya kwamba usingizi na kifo jinsi vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Akauliza, huyu Bwana Muhammadi huyu sallallahu alaihi wasallam, huyu alikuwa ni daktari bingwa wa mambo ya kisaikolojia? Akaambiwa huyu ni Mwarabu tu wa jangwani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea risala, ndiyo kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Akasema ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika fani yangu ya kiilmu ambayo nimetumia muda mrefu kusoma, na tena haya yote nimekuja kuyajua katika karne hizi. Qur'ani imeyasema karne ya 7, katika kipindi ambacho tunachokisema kwamba ni Centuries of Darkness, ni kipindi cha giza la kiilmu. Qur'ani tayari ilikuwa imekwisha sema. Akasema ni lazima huyu atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Profesa Arthur J. Anderson akaslimu na akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fani yangu ya kidaktari katika mambo ya kisaikolojia kuhusu mwili wa mwanadamu, nafsi ya mwanadamu, roho ya mwanadamu vimenipelekea mimi kuweza kuijua Qur'ani na kuujua Uislamu na kumjua Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo alikuja akaslimu baada ya kuona usahihi wa Qur'ani, jinsi Qur'ani ilivyoweza kueleza kuhusu uhai ni kitu gani na roho ni kitu gani. Hivi ni vitu viwili tofauti, kwamba roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ndani ya mwili wa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam aliingiza uhai pale. Alipouingiza uhai ndiyo akaja sasa akalipulizia roho lile dongo, roho ambayo yatokana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake na hikma yake. Sasa hapa ndipo unapokuja kupata vitu vitatu: mwili jumlisha kitu kinachoitwa roho, inapatikana kitu hapo kinachoitwa nafsi. Inapokuja kuondolewa ule uhai ndani ya ule mwili, ile roho inatoka. Sasa hapa ndipo mahali ambapo panaposemwa kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Ndiyo hapa. Na kila kimoja katika vitu hivi kinakuwa na sifa zake, na katika kila sifa katika vitu hivi kila kimoja hakifanani na mwenzake. Kwa hiyo hapa unakuja kuona ya kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mwili, kati ya uhai, kati ya roho.
Kuna tofauti kubwa sana. Kila kimoja kinakuwa na sifa zake. Mwili asili yake unatoka kwenye udongo, ndiyo asili ya mwili, na wanasayansi wamekuja kuthibitisha ya kwamba ilivyosema Qur'ani katika karne ya 7 ya kwamba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam aliumbwa yeye kutokana na udongo, na udongo wenyewe ni udongo wa sulala. Wanasayansi wamelikubali jambo hili, watu wa kemia, ya kwamba ni kweli mtu wa kwanza aliumbwa kutokana na udongo. Ni kweli mwanadamu asili yake ni udongo. Ushahidi wa kwanza ni kupatikana kwa elementi za kiardhi ndani ya mwili wa mwanadamu. Wanakemia wamekuja kugundua ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna elementi zipatazo takriban 27 ndani ya mwili wa mwanadamu. Katika mwili wa mwanadamu kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi ni elementi za kiardhi zinapatikana ndani ya mwili wa mwanadamu. Kukuonyesha ushahidi wa kitaalamu, wanakemia wanathibitisha ya kwamba ni kweli mtu wa kwanza chanzo chake anatokana na udongo, na Qur'ani imeutaja udongo huu kwamba ni udongo wa sulala, na udongo huu Qur'ani pia ikautaja katika matabaka ya ardhi kwamba unapatikana wapi. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikasema min hamain masnuni, katika matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka, hapo ndipo ulipokwenda kuchukuliwa udongo huu wa sulala ambao ndio uliotumika katika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wanakemia wanatuthibitishia ya kwamba ni sahihi kabisa ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kutokana na udongo, na udongo wenyewe ni udongo wa sulala, ambao wataalamu wa mambo ya udongo katika fani za kiilmu za kidunia, udongo huu wanauita clay soil, ndio udongo uliotumika katika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa letu hili, insha Allahu Ta'ala, kwa leo tunasimama hapa kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa litakalokuja tutaendelea na darasa letu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.